Tutaupokea mwezi wa Ramadhani. Hii ndiyo hutuba yetu ya leo, tutakayoangalia kwa ufupi na kwa kadri ya ambacho au kwa kadri ya kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotujalia. Walidhalika lakad jama'tu iddata niqatin araha muhimmatan, nimekusanya baadhi ya nukta, baadhi ya vipengele ambavyo naviona na sheria imeviona vitu hivyo na wanawazuoni wakaviweka vipengele hivyo ambavyo ni muhimu fi istiqbali Ramadhani, katika kuipokea Ramadhani, katika kujiandaa na kutekeleza ibada ambazo zilizopo katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mwanadamu atakuwa katika hali hiyo, basi atakuwa ni heri kwake. Kwa hizi ambazo mimi nitakazozileta mbele yenu, walaalla hunaka ma huwa ahamu minha, na huenda mwingine akaona kwamba kuna zingine zina umuhimu zaidi kuliko hizi, lakini hizi nilizozikusanya ni katika ahamu vile vile. Walakin hadha asba ma fataha Allahu wa yassara, yote haya ni kwa kadri ambayo na kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwepesisha na kutufanyia wepesi katika kuziendea nukta hizo. Wallahi, wallahu arju an yanfa'ana wa iyyakum, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa nukta hizi, atunufaishe sisi na ninyi vile vile, au na wewe ambao unanisikiliza. Nukta ya kwanza, an takuna an-niyatu al-khalisa, unatakiwa uupokee mwezi wa Ramadhani ukiwa na nia ambayo iliyotakasika, nia njema, moyo ulio wazi kuyapokea na kuyafanya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa tunajua kwamba innamal a'malu binniyat, hakuna jambo lolote mwanadamu analolitenda isipokuwa huzingatiwa nia yake. Sasa kwa hali hiyo, na sisi tuangalie nia zetu tumezijenga vipi kuupokea huu mwezi wa Ramadhani. Umejiandaa vipi kutekeleza ibada za mwezi wa Ramadhani, kuyafanya yaliyo mema katika mwezi wa Ramadhani? Umeijenga vipi nafsi yako? Au unaona tabu kuingia Ramadhani kuacha yale ambayo uliyozoea? Ikiwa utaona tabu, na ndivyo ambavyo utakavyolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bikadri niyya yujaza insani, kwa kadri ya nia ambayo alionayo mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa. Wa nas'alu Allaha an yukhlisa niyatana fi shahri Ramadhan, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nia zetu ziwe njema, tusijenge kwamba mimi nikifunga nitakula nini, nitafuturu nini, shida, tabu. Angalia yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kadri ya nia yako ambayo utakayokuwa nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarzukuka, anakuruzuku. Kwani nia yako itakapokuwa ni njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamwabudu Mwenyezi Mungu ukatenda yaliyo mema, hayo mema yanakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuruzuku. Lakini ikiwa wewe nia yako itakuwa ni huko, si ibada, Na ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokulipa. Na vile vile kwa ajili hiyo, yambaghi lilmuslim an taqida alazma ala ta'miri bitaat, anatakiwa mwanadamu aazimie na afunge nia yake, aijenge nia yake kuijenga toa katika nafsi yake, kuyafanya yale yaliyo mema kuwa ni kheri kwake. Masuala ya kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu atamlipa, Mungu atamwezesha. Kisha mwanadamu anatakiwa katika mwezi wa Ramadhani kuazimia hivyo, na azimie vile vile ziadatu hasanat, aongeze yale yaliyo mema zaidi ambayo anayofanya katika miezi mingine. Na vile vile mwezi huu wa Ramadhani unaokuja hapa ajenge kwamba aliyofanya maovu kuanzia hivi sasa anayahama maovu hayo, anajenga maisha mapya, anafungua akaunti mpya kwake ya mema katika maisha yake yajayo. Lakini mtu asijenge kwamba kuyahama hayo maovu ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, la, haimsaidii. Jenga kwamba kwa maisha yako yale ambayo yajayo, ikiwa Ramadhani hii na nyingine, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia, ikiwa hii ndio ya mwisho, basi ni kheri kwako vile vile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha riwaya ambayo iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha kataba al-hasanat was-sayyi'at, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika yaliyo mema na maovu. Kataba alhasanati was-sayyi'at, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika na kuyaweka wazi kwa wanadamu yaliyo mema na yaliyo maovu. Thumma bayyana dhalika, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha, faman hamma bihasanatin, atakayeazimia kulifanya lile lililo jema, falam ya'malha, na asiweze kulitenda, lakini azima yake ni hiyo, ameazimia kulitenda lakini haikuwezekana kulitenda kutokana na dhurufu ambazo atakazokuwa nazo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema katabaha Allahu lahu indahu hasana kamila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule atakayeazimia hivyo binia khalisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa in lam ya'malha, hata kama hakulitenda kwa dhurufu ambazo ziko nje na uwezo wake, Mwenyezi Mungu humwandikia mema tena yaliyo kamili kabisa. Kwa hiyo tujue hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile, innamal a'malu binniyati, hakika mwanadamu vile ambavyo anavyolipwa analipwa kulingana na nia yake vile ambavyo itakavyokuwa. Ikiwa utaazimia kuyatenda mema ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, baada ya Ramadhani ukaendelea na mengine, hivyo ndivyo utakavyolipwa. Lakini ukaazimia kujivua na makosa yote ambayo ulikuwa nayo, ukamwomba Mwenyezi Mungu akujenge kwa maisha yajayo, kwa Ramadhani hii itakayoingia, ima ni kesho au kesho kutwa, basi na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuweka, atakavyokulipa, atakavyokuhifadhi na kukulinda. Lakini mazoea yaliyoko tu, watu huacha mabaya ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Mwezi wa Ramadhani ukiisha, kama vile amefunguliwa hayo maovu, hana habari na yale hiyo mema. Na ndivyo ambavyo tulivyo, na Mwenyezi Mungu anatubakisha hivyo hivyo. Kwa hiyo yale makusudio ya Ramadhani ambayo yamekusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yahsulu, hatuyapati. Kisha jambo la pili ambalo mwanadamu anatakiwa katika kuingia mwezi wa Ramadhani, ili uingie katika mwezi wa Ramadhani, kwanza nia ikiwa njema, ukaazimia kutenda yaliyo mema, kisha at-taubatu sadiqa, kabla ya kuingia Ramadhani tubia toba ya kweli kwa maovu uliyoyafanya. Utakapoingia katika mwezi wa Ramadhani uwe ni msafi, utakayotenda hayo mema yataingia katika moyo ambao ulio msafi, itakuwa ni kheri na baraka ndani ya moyo huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafikisha hayo mema itakapokuwa mtu ametubia akajivua na hayo ambayo ni mabaya aliyokuwa ameyatenda kabla ya hapo. Kwa hiyo at-taubatu sadiqa, tauba njema, tauba ya kweli, aazimia mtu kwamba sitarudia hayo mabaya niliyotenda, na hilo wa hiya wajibatun fi kulli waqtin wa min kulli dhanbin, hilo ni wajibu ya mwanadamu kila wakati na kwa kila dhambi ambayo aliyoitenda arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinaha fi hadha al-eid, lakini kwa nyakati hizi tulizo nazo na kwa mwezi wa Ramadhani uliobaki, ima ni leo siku ya mwisho au kesho, baada ya hapo ni Ramadhani. Kwa hiyo inakuwa ni alzamu wa aujab, inakuwa ni lazima mwanadamu ajipinde na ni wajibu ajitoe katika hayo maovu ambayo alionayo, atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taubatun nasiha, tauba yenye kukubalika kwa Mwenyezi Mungu, an yazim alla yauda ala ma faala, aazimie kwamba hatarudia katika hayo ambayo aliyoyatenda, afungue ukurasa mpya kwa kumwomba Mwenyezi Mungu amwafikishe yaliyo mema, kwa sababu tunasema liannaka muqbilun ala mausimi taa, kwa sababu unaelekea katika msimu ambao ni wa kuchuma yaliyo ya kheri, kuchuma yaliyo mema. Basi unatakiwa uingie katika au wako kusana, anayetenda hali ya kuwa hana habari nayo, ili mradi siku ziende. Maovu yanarithisha nini? Yanarithisha kunyimwa kutenda yale ambayo yaliyo mema. Kwa hiyo kwa ajili hiyo azimia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alla tauda bima fa'alta, kwamba hutorudia ambayo uliyotenda yale maovu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukubalie toba yako ili uikabili Ramadhani kwa hiyo toa ambayo haina kizuizi kwenye moyo wako na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna qaida dhunub yamnau anil mashi ila ta'ati rrahman, anasema kwamba mtu anapokuwa amefungwa na yale madhambi yake, anapokuwa na yale madhambi yake, yamnau anil mashi ila ta'ati rrahman, yanamzuia mtu kwenda binshirahi sadri, kwa moyo ambao uliofunguka kwa kuyatenda mema, yaani hayaendei yaliyo mema kwa moyo ambao wa kuyakubali yale mema, anaenda ili mradi tu atende hayo mema ambayo yaliyoko mbele yake. Kwa hiyo madhambi ni sababu ya mwanadamu kuto kutenda kiuhalisia yale yaliyo mema, anayetenda ili mradi aonekane anayetenda tu. Fa in thaqula dhunub, ikiwa madhambi yatakuwa ni mazito mengi kwa mwanadamu, vile vile anasema yamna almusarati fi taati fatajidu alqalbi fi dhalama, ikiwa hivyo basi Inamzuia hivyo, basi unamkuta mtu anabaki katika kiza cha hayo madhambi, moyo huoni kheri au na nuru ya kuendea ambayo yaliyo mema, na akiendea anaendea kigizagiza hivyo hivyo, ili mradi siku ziende. Vile vile na moyo anasema kwamba inakuwa alqaswa, na moyo unakuwa ni mgumu, wa budi anillah, na vile vile unakuwa uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akasema waqad sadaqa al-awwal hina qala, katika waliotangulia mmoja wao yupo ambaye aliyesema hurimtu qiyama al-laili, nimenyimwa. Ni yeye mwenyewe ndo hakusimama, hakuweza kusimama, lakini akasema nimenyimwa kisimamo cha usiku sanatan bidhambin amiltuhu, kilichonizuia ni madhambi yangu mimi mwenyewe niliyotenda, yamenifanya nikashindwa kuamka usiku kufanya ibada. Masahaba na wema waliotangulia walikijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu billaili wannasu niyamun tadkhuluna aljannata bisalamin, swalini swala za usiku, swala za sunna, hali ya kuwa watu wamelala, hazina riaa hizo, ni yako wewe na muumba wako. Mkifanya hivyo, anasema kwamba mtaingia peponi kwa amani. Kwa hiyo waliotangulia walikijua hivyo. Mtu anapoona kwamba ameshindwa kufanya ibada fulani, anajua kwamba madhambi yake ndio yamemzuia kufanya ibada hiyo, anarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwomba Mungu amsamehe, kukubalika toba yake ni moyo wake kufunguka na kuwa mwepesi kuendea yaliyo mema. Na hichi ni kipimo cha wazi kwa kila mwanadamu kujipima, unaendeaje yaliyo mema? Unaona tabu kuendea au ni moyo kwako unapupa kuendea yaliyo mema? Ikiwa unapupa kuendea haya yaliyo mema, farahimaka Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe rehema nyingi wa taufiki na taufiki yake. Lakini ukiona moyo umekuwa ni wa kusukuma, ni tabu. Katika tarawehi imamu akasoma rakaa moja labda dakika 5, ni tabu. Jiangalie wewe mwenyewe, usimlaumu imamu, ilaumu nafsi yako. Wapo ambao wanatamani lau imamu angelizidisha na hata usiku ungekuwa ni mrefu. Wapo wanaotamani hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama rakaa moja alikisoma Suratul Bakara nzima, akasoma Ali Imran nzima, anasoma Suratul Nisa nzima, rakaa moja. Na hali ya kuwa Mtume ghufira lahu ma takaddama min dhambi, alisamehewa madhambi yake. Aina anta wa ana, tuko wapi wewe na mimi hivi sasa? Nakumu saa kaannana kumna laila kullaha, lakin ma dhalika wadana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama man aqama ma al-imami fi salati tarawih min bidaya ila akhiriha. Mtume amesema kwamba atakayesimama na imamu mwanzo mwisho kama vile ameuhuisha usiku mzima. Kheri iliyoje hiyo! Umesimama muda wa saa 1, saa 1.5, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia kama vile umesimama usiku mzima. Allahu antum mu'minuna bil ijaba.
Ikiwa hawa ambao waliotangulia walikizilaumu na kuziteza nafsi zao, sisi katika zama tulizo nazo hatuna habari. Tunataka imamu amalize haraka, siku ziende haraka. Waliotangulia walikiomba miezi 6 kufikishwa mwezi wa Ramadhani. Sisi leo ima ni siku ya mwisho, wala hatuna habari. Tunafikiria mtakuja kufuturu nini, mtapata tende wapi? Basi. Kisha waindama qila lilhasan ay Hasan al-Basri, tabi huyu alipoambiwa la yastati qiyam al-layl, qal, alipoambiwa na watu wake maamuma zake, tunashindwa kusimama usiku, tunashindwa kusimama kusali usiku, anasema huyu mwema aliyetangulia Hasan al-Basri kana alim, alikuuliza maswali mengi. Hata kuna siku moja, kuna mtu mmoja alikuja akamuuliza, mimi nimeoa muda mrefu sijapata mtoto. Alimwambia istaghfirullah. Kuna mwingine akasema, bwana, mimi nalima, hali ni ngumu. Kwa mfano kama hata mwaka huu ambao tulionao, hali ni ngumu, mvua hainyeshi, mimea inakaribia kuharibika na mingine imeharibika. Lakini sisi tunasema kwamba mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi ya kidunia. Hasan al-Basri alikuwa anawaambia istaghfirullah, taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhara. Kwa hiyo alimwambia huyo, hawa ambao waliomwambia tunashindwa kusimama usiku, anasema kayyadatka khatayakum, kinachofanya mshindwe kusimama huo usiku, madhambi yenu yamekufungeni ninyi. Hili ni jawabu la Hasan al-Basri akiwaambia watu hao. Sisi sasa hivi hapo ukisimama ukifika saa 4 una habari, inatosha hicho hicho ambacho tulichosali hivyo basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku wakati miguu na vimba. Hata Aisha akawa anamwambia kwamba vipi wa Mtume unasimama mpaka miguu, wakati ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbi, Mungu amekusamehe madhambi yako. Mtume alimwambia afala akuna abdan shakura, hivi nisiwe mja, ikiwa nimesamehewa basi nisiwe mja wa kushukuru. Mtume kumshukuru Mwenyezi Mungu hivyo alikisimama sana. Je, sisi ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu? Waqala Fudhail ibn Iyad, idha kunta la tastati qiyam al-layl wa siyam an-nahar fa'lam annaka mahbusun kad qayyadatka dhunuba. Anasema kwamba Ibn Fudhail ibn Iyad vile vile anasema idha kunta la tastati'u qiyam al-layl, ikiwa unashindwa kusimama usiku, unashindwa kufunga mchana, fa'lam annaka mahbusun, jielewe kwamba wewe umefungwa, umezuiliwa na ile madhambi yako, kayyadatka dhunubu, madhambi yako yamekufunga wewe, huwezi kufanya jambo lolote lililo jema. Kisha jambo jingine kwamba tujue kwamba maarifa sharafi zamani. Jambo la tatu, tujue kwamba utukufu wa zama na nyakati. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao mtukufu, na miezi mingine ipo ambayo imetukuzwa na Mwenyezi Mungu siwa ambayo minha arba'atul hurum, miezi mingine hiyo minha ambayo fala tadhalamu, msidhulumiane huko anasema. Lakini tujue vile vile na mwezi wa Ramadhani ni katika mausimu khairi, inapatikana ndani yake usiku mmoja khairu min alfi shahr, usiku mmoja ni sawa na miezi 1000. Kwani ni zama na nyakati ambazo zina kheri kubwa ndani yake.
Mtu hujielewa hivyo unapotenda hayo mema. Falwaktu huwa alhayatu wa huwa rasu mali, jua wakati ndio uhai wako na ndiyo rasilimali yako. Alladhi tutajiru fihi ma Allah, ambao wakati huo na rasilimali hiyo ndio unafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watatlubu bihi saada, na unataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri nyingi, unataka utukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua kwamba mwezi wa Ramadhani ni zama njema zenye kheri ndani yake, zenye baraka ndani yake. Fatlubu lkhaira minha, tafuta hiyo kheri katika nyakati hizo. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah, yanbaghi lilinsani an yarifa sharafa wa qimata waqtihi, inatakikana kwamba mwanadamu aelewe na afahamu utukufu na ubora wa nyakati za zama zake. Fala yudhayu fihi lahdatan fi ghairi qurbatin, asipoteze katika nyakati hizo ambazo za kheri, asipoteze kwa michezo mingine, kwa vitu vingine, asitafute kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika nyakati hizo. Hivyo ndivyo Ibn al-Jawzi anazungumza hivyo. Na jambo jingine, tunaenda kwa haraka kidogo, angalia vile vile kwamba na jambo jingine, mtu anatakiwa ajue ibada anayoiendea, anatakiwa ajifunze kabla ya kuiendea. Hata swala, mtu ambaye anachukuliwa hivyo hivyo alivyo, ni mtu kwa mfano amesilimu hivi sasa, anatakiwa aswali hivyo ambavyo hata kama haijui swala, lakini ni wajibu wake kujifundisha hiyo swala. Sasa na mwezi wa Ramadhani inatakiwa watu wajue hukumu zilizoko katika mwezi wa Ramadhani kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Sio kwamba umeingia kwenye Ramadhani uko kwenye saumu alafu ndio unakithirisha maswali. Ina maana hapo hujaingia kwenye ibada hiyo kwa kuifahamu, umeingia kichwa kichwa hivyo ambavyo ulivyo. Sasa na kwa hali hii inawezekana ibada hiyo isikusaidie vilivyo, kwa sababu kwanza huijui wala hujui masharti yake, hujui mubtulati zake. Basi unatakiwa kwamba antala mahakama fi siyam, ufahamu mafundisho ya Uislamu katika hiyo saumu, uyafahamu. Utakapokuwa umefahamu hayo, basi utaingia katika ibada ya saumu kwa kuijua, na yote ambayo utakakuwa unayafanya unayafanya kwa elimu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza na kutufahamisha jambo lolote lile katika ibada, unatakiwa kwanza ulijue, alafu ulifanye. Na kama utakapokuwa unalifanya labda kwa makosa, wakati ambapo unajifunza ikatokea makosa, unapojifunza unalifahamu jambo hilo vile vile. Lakini tuna miaka mingi katika Ramadhani, Ramadhani hata zaidi ya 10 hatuna habari, tunafunga hivyo hivyo ilivyo, ili mradi Ramadhani imeingia, tunapanga kwamba mimi na kitu gani cha kuja kufuturu mwezi huu mzima wa Ramadhani. Hupangi kwamba mimi naifahamu vipi saumu yangu, nazifahamu vipi ibada zangu. Kisha haya yalikuwa yanatakikana yawe kabla ya sasa hivi, lakini kwa sababu Ramadhani ndio inakuja, ni wajibu wetu kukumbushana, ikiwa ni kwa sasa hivi na hata kwa wakati ujao. Jambo jingine linatakikana kwamba mwanadamu kabla ya kuingia Ramadhani anatakiwa kujizoeza kufunga miezi mingine ya nyuma, na hata hii Shaabani iliyokuwa kuanzia 1 mpaka 15 ni sunna kufunga. Unatakiwa ujizoeze nafsi kufunga, ujizoeze kusimama usiku, ujizoeze kathratu tilawatul Qur'an. Sio iwe mwezi wa Ramadhani tu kwamba umeingia ndio unatakiwa uanze kabla. Ukiingia umeijenga nafsi yako katika masala hayo. Kwa hiyo alaikum biqiyami llaili fa inna daba salihina qablakum wa qurbat ila Allahi ta'ala.
Anasema kwamba ni juu yetu kujizoeza kusimama usiku, ni juu yetu ambayo kufanya hivyo, kwa sababu waliotangulia waliokuwa wema, hiyo ndiyo ilikuwa tabia yao ambayo ilikuwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa munhatun anil ithmi, na vile vile kwamba hayo mema unayoyatenda yanakuwa ni sababu ya kukuzuia wewe na mambo maovu, na vile vile inakuwa ni sababu ya takfiri lisayiat, kusamehewa madhambi yako, ili uingie katika mwezi wa Ramadhani ukiwa mwema, ukiwa mtukufu. Kisha si hivyo tu, mema unayotenda inakuwa matradatu lidai anil jasadi, hayo mema yanakuwa ni sababu ya kufukuza magonjwa. Jambo lolote baya katika mwili wa mwanadamu, hayo mema yanakuwa ni sababu ya kuyafukuza hayo mema, kuyafukuza hayo mabaya katika mwili. Riwaya hii iko kwa Tirmidhi. Mtume ameelekeza hivyo na watu wawe hivyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila lililo jema na tukinge na kila ambalo lililo baya, na vile vile tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ngumu ambayo iliyoko, adamu nuzuli matari, hata mvua hainyeshi, an nukthira alistighfarat, tukithirishe kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika min almafrud an narfa aydina wa nasal Allah Subhanahu wa Ta'ala haythu an naqula liljamii Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna wala taj'alna min alqanitin. Nas'aluka al'afwa wal afiya wa an tukaffira.